Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mbunge wa Chama cha Mapinduzi CCM katika jimbo la Mtama, Nape Moses Nnauye, ameandika jambo kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter, nami nikaona sio vibaya nikashare na wewe. Okay? Yes. Katika mtandao wake wa Twitter, Nape anatweet, pengine kazi ngumu kuliko zote so far ni ya kuwa hakimu. Nadhani ni kazi wengine hatuiwezi. Ngumu sana. Nape anaandika kwenye mtandao wake wa Twitter, pengine kazi ngumu kuliko zote so far ni ya kuwa hakimu. Nadhani ni kazi wengine hatuiwezi, ngumu sana. Nape hajaweka wazi moja kwa moja kwa nini amewaza na kutuambia kwamba kazi ngumu kuliko zote so far ni ya kuwa hakimu, lakini ni kutaarifu tu kwamba moja kati ya taarifa ambayo inazungumzwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na vyanzo tofauti vya habari ni kuhusiana na Eric Kabendera, mwanahabari huyu ambaye anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi wa milioni 173 hivi, na kesi ya uhujumu uchumi haina dhamana. Sasa kinachozungumzwa humo mitandaoni zaidi ni pale ambapo upande wa utetezi ulipotaka mwandishi wa habari huyo wa Tanzania Eric Kabendera asipate nafasi ya kwenda kuaga mwili wa mama yake mzazi Veridiana Mujwahuze, na uamuzi huo tayari ukatolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Janet Mtenga. Mtega anaitwa. Hakimu Mtega anasema mahakama hiyo haina mamlaka ya kutoa uamuzi juu ya maombi hayo kwa sababu kesi hiyo ni ya uhujumu uchumi na kwamba hakuna ruhusa ya kukata rufaa ya uamuzi huo. Itakumbukwa kwamba mama mzazi wa Eric Kabendera mwenye umri wa miaka 80 alifariki dunia, ilikuwa ni Disemba 31 mwaka jana katika hospitali ya rufaa Amana jijini Dar es Salaam alikokuwa amelazwa kwa siku mbili kwa ajili ya matibabu. Na leo hii Ijumaa mwili wa Veridiana mamake huyo na Kabendera unaagwa kisha kusafirishwa Jumamosi Januari 4 mwaka huu kwenda Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya mazishi. Naelewa bwana. Na wakili wa mshtakiwa huyo Jebra Kambole anasema kitendo cha mteja wake kutokupewa ruhusa ya kwenda kumwaga mama yake Eric amemwambia litakuwa ni jeraha ambalo halitaisha maishani mwake na kwamba jeraha hilo litamuuma maisha yake yote. Sasa baadaye tukaona tweet hii ya Nape. Hatutaki kumwekea maneno mdomoni, lakini yawezekana naye ameiona taarifa hii ama kuna lingine la ziada nje ya hili. Ndio maana akaamua kutweet hivyo. Lazima kuna sababu iliyomsukuma kutweet hivyo. Sasa baada ya hapo akapata maoni kadhaa kutoka kwa Miku Temba, anasema kazi ya hakimu haina tofauti na wewe uliyezima bunge live na kupitisha sheria ya vyombo vya habari kandamizi. Miku anamwambia Nape kwenye tweet yake hiyo. Nape akaiona akamwambia pambana na hali yako dogo. Sasa akapata mwingine anaitwa Kigera E Kigera, anasema ndo kazi rahisi kuliko zote, hakimu uamuzi wote hautoi kichwani kwake, anasoma sheria inasemaje. Ukiona anasema ni ngumu ujue anatoka nje ya mstari na kupata maelekezo kutoka nje ya utaratibu wa sheria. Unaona eh? Alafu mwingine akamwambia ugumu wake ni kwamba hakimu yeye anapitia ushahidi alioletewa kisha anasikiliza pande mbili na kutoa hukumu kama sheria inavyoelekeza. Sasa je, kama mtu kakandamiziwa kesi na sheria ikamtia hatiani kulingana na vielelezo na ushahidi ulioletwa, atapewa hukumu isiyo mstahiki. Alafu Maria Sarungi, mwanaharakati yule mtandaoni, akamjibu tena Nape akamwambia hakuna ugumu kaka, as long as mtu ana utu na anamtegemea Mungu, wala tusitafute kukwepesha watu lawama wanayostahili. Ukimfunga mtu umemfunga, hukumu ni yako. Ukimnyima mtu haki ya kumzika mama yake umemnyima wewe na hautosahau. Anasema hakuna ugumu kaka, as long as mtu ana utu anamtegemea Mungu, wala tusimtafute kukwepesha watu lawama wanayostahili. Ukimfunga mtu umemfunga, hukumu ni yako. Ukimnyima mtu haki ya kumzika mama yake umemnyima wewe na hutosahau. Huyu Maria Sarungi yuko kwenye kile nilichokuwa nakizungumza kwamba inawezekana Nape ameona hii ya KABENDERA kunyimwa dhamana, kunyimwa ruhusa kwenda kumzika mama yake ama vinginevyo. Lakini mwenye jibu la moja kwa moja kwa nini ameandika hiyo tweet yake ni Nape Nnauye mwenyewe. Sisi wengine tunahisi tu labda kwa sababu kuna hiyo taarifa. Nape akaiona hiyo ya Maria Sarungi akamwambia, dadangu, heri ya mwaka mpya 2020. Sikwepeshi, simlaumu mtu. Nimesema kazi ya hakimu ngumu. Wewe unajua kazi ya mahakimu ni kutafsiri sheria, sie wote binadamu. Inapofikia hapo naiona kazi kuwa ngumu, na hizi ni hisia zangu, sio lazima kila mtu aone kama ni mimi. Naheshimu mtazamo wako pia. Okay, hapa tunapata jibu kwamba kumbe Nape alichokuwa anakizungumzia ni hiki cha Eric KABENDERA, Kwa sababu kuna sehemu hapo ambapo anasema ngoja nisome yote utanielewa. Dadangu, heri ya mwaka mpya 2020. Sikwepeshi, simlaumu mtu. Nimesema kazi ya hakimu ngumu. Wewe unajua kazi ya mahakama ni kutafsiri sheria, sie wote binadamu. Inapofikia hapo naiona kazi kuwa ngumu, na hizi ni hisia zangu, sio lazima kila mtu aone kama mimi. Naheshimu mtazamo wako pia. Alright. Tuachane na hiyo. Akapata maoni mengine kutoka kwa Mahewa Chombanka. Anasema kuna kitabu kinaitwa Kivuli Kinaishi, ukipata wasaa kakisome. Pia kingine kinaitwa Mfalme Juha. Nadhani hivi vimekuja, wewe umeshatoka shule. Haya, Martin MM akasema ndugu yangu Nape, shughuli ya kutafsiri sheria inapaswa kuongozwa na utu, maadili na utaratibu. Hakimu Janet ametafsiri sheria na kukubaliana na hoja za upande wa jamhuri, lakini kwa nini aseme uamuzi wake ndio wa mwisho na usikatiwe rufaa? Kuna harufu nzito hapa. Nape Moses Nnauye akamwambia maneno yako yanathibitisha maneno yangu kuwa kazi hii ni ngumu kaka. Unaona Kumekuwepo na mlolongo wa majibizano hapa. Tuendelee kusikiliza maoni mengine. George William Mosha anasema nilikuwa naendelea kusoma nione unavyojibu kila mtu, kumbe bando lako limeishia, tulia hivyo hivyo. Alafu Bin Shahad anasema ni kweli, lakini kwa fikra zangu tu ni kwamba mwenzetu shauri lake halina dhamana. Uwezo wa kumruhusu kwenda huko hakimu atautoa wapi? Inaonekana kama si ubinadamu, lakini sheria. Nape Moses Nnauye akasema ndio maana nikasema kazi ya kutafsiri sheria katika mazingira hayo ni ngumu sana. Haya, Black Japanese anasema posti yako nilikuwa nimeielewa vizuri, ulikuwa vizuri, ila sasa umekuja kuvuruga baada ya kuwa unajibizana na watu maneno ya hovyo. Watu wanayo kumbukumbu nzuri na wewe Nape. Nape akamwambia hapana, si haki kuja kwenye posti yangu kuanza kunishambulia kwa hoja ambayo haipo mezani. Kama anataka aende kwenye akaunti yake anitukane atakavyo, sintamfuata, lakini sio kwangu. Tusijipe haki ya kumshambulia mtu ili mradi ni kiongozi, basi tumtukane na kumkejeli tutakavyo, tena kwa uongo. Nape anasema hapana, si haki kuja kwenye posti yangu kuanza kunishambulia kwa hoja ambayo haipo mezani. Kama anataka aende kwenye akaunti yake anitukane atakavyo, sintamfuata, lakini sio kwangu. Tusijipe haki ya kumshambulia mtu ili mradi ni kiongozi, basi tumtukane na kumkejeli tutakavyo, tena kwa uongo. He, Nape tena anaendelea. Kaamua kuchukua muda wake mwingi sana kujibizana na watu leo. Precious E anasema sheria mbovu ya hujumu uchumi ilipitisha, acha unafiki Nape. Nape Moses Nnauye akamjibu, wewe ndio mnafiki mkubwa, unaropoka usilolijua. Jamii yetu inaharibiwa na watu wajinga kama wewe. Alafu Britannica akasema Nape, naweza kukutetea kwa kuwa na wewe unafikiria kama ipo siku utakuwa upande wa unaokandamizwa. Nape Moses Nnauye akamjibu, upande niliopo anayejua mimi au wewe? Mbona unalalamika wewe sasa? Haya bwana, upande niliopo anaujua mimi au wewe? Mbona unalalamika wewe sasa? Mwingine ni huyu anaitwa Mahewa, akarudi tena Chobanka akasema goli la mkono na hayo ya KABENDERA vina tofauti gani? Acheni unafiki. Nape Moses Nnauye akamwambia kwenye posti yangu nimetaja jina la mtu au ni hisia zako tu? Na usikaje na hisia zako. Haya bwana.
Kumekuwepo na majibizano kadhaa, lakini nikiangalia naendelea naendelea nikaona Nape akaona basi ngoja niishie hapo, akaacha kuendelea kuwajibu. Zikapita posti nyingi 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 we nyingi nyingi we, lakini akaja akamjibu huyu huku mmoja anaitwa nani sasa, iko wapi, iko wapi nione, aliziacha nyingi sana hakuzijibu. Elias Msuya akasema duniani hakuna kazi rahisi. Nape akamwambia inawezekana lakini ngumu. Ugumu unapishana. Inawezekana lakini ugumu unapishana. Bwana, basi naomba niishie hapo marafiki. Ni miongoni mwa story ambayo nimeona nishare na wewe kupitia huko kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Nape Moses Nnauye kwamba pengine kazi ngumu kuliko zote so far ni ya kuwa hakimu. Nadhani ni kazi ya wengine hatuiwezi, ngumu sana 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 kama inavyoonekana hapo. Anyway, basi nini maoni yako na wewe kuhusiana na taarifa hii? Niambie kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.